Na ufafanuzi wa upimaji wao ina maana inaingia kila gharama moja ya kiwanja kimoja hivyo 10, endapo ukivikomboa ni 1,080,000. Halafu kuna maeneo yetu ya huduma za jamii wamesema watayachukua bure. Wao wakiyapima ndio watawauzia hawa watu ambao kama mtu anataka msikiti, yani sisi maeneo yetu ya asili na michungwa ikatwe bure, lakini wao ndio watapiga gharama za kuuza. Kwa hiyo hapo sisi tukamwambia tunasubiri serikali. Ikishatoa hilo tozo ya upimaji ikipata hela, sisi tuko tayari kwa upimaji wa maeneo, sio upimaji wa ardhi. Na kama tatizo ni viwanja au kama tatizo ni kupima, sisi tunasubiri huo upimaji wa serikali, kwa sababu sisi hatuna uhaba wa nyumba, sisi tuna uhaba wa ajira, na ajira zetu sisi kwa sasa hivi ni kilimo. Cha msingi kama lengo tusijenge majengo holela, tuwekeni mpaka kwamba tusijenge mpaka tutoe taarifa halmashauri. Mtu akijenga asimamishwe. Sisi tunachohitaji ni ajira, na sisi ajira zetu ni kilimo, na maeneo yetu tunalisha watoto wetu, tunalisha wake zetu na tunasomesha watoto wetu kwa ajili ya yale maeneo. Utakapotuambia kwamba tuyapime makazi ili hawa watu wanasema kwamba wamepata watu wanataka viwanja, maana yake sisi tukale wapi? Huyo hapo ni mmoja wapo. Afu ana mwenzake, walikuwa watatu. Walikuwa watatu. Kuna Celestini, kuna Everesti. Unaona, huyu dada pia kwenye ofisi yake tuliingia, tulihama vikao kama vinne na walikuwa wanatubembeleza, wanasema wameshapata oda. Wakatuambia tena ikiwezekana nyinyi tulieni. Kwa sababu gani nyinyi hata maeneo yenu tutamifanyia kama vile kwa upendeleo fulani, lakini msije mkapeleka taarifa kwa wenzenu na kesho kutwa tena tutakuja sijui kuna siku, ili mradi kama vile yani asili ya kutupa rushwa ya maneno. Tukapeana mpaka namba za simu, ndivyo ilivyokuwa, tukapeana mpaka za namba za simu na walitupigia.
Tunakimbilia kwenye makazi ni mpango endelevu kwa sababu ni moja ya maendeleo katika wilaya yetu. Lakini sasa mheshimiwa, kwa nini inashindikana? Tumepata eneo la Mama Samia kujenga hospitali, lakini vijiji vyetu hatua 25 vina mkonge. Kwa nini mheshimiwa, na wewe ndio mwenye wilaya hii, ndio mtendaji wetu, tusianze kwenye mkonge? Kwa sababu hicho kilio sio cha jana, sio cha juzi. Tangu nafikiri mheshimiwa mpaka unakuja karibu mtu wangapi, halitekelezeki, isipokuwa tunapata ahadi kesho kuna shamba limeachiwa, kuna hivi. Kwa hiyo ndio maana watu wanalia kwamba makazi tunayahitaji, lakini je, tutakwenda wapi?
Hawaonewi wala hatuwashutumu, lakini tunarudi kwenye uhalisia. Hawa ndio sisi ni waajiri wao hawa watu, sisi ndio tumewaajiri. Kwa hiyo kama tumewaajiri, tunawatuma sisi, baadaye wanatakiwa tuletee feedback, lakini hawakufanya hivyo. Mfano ulio hai wewe umeuona, wewe umemuita diwani hapa, wewe umemuita diwani na kiitifaki alikuwa anatakiwa diwani akupokee wewe hapa, ndio itifaki, lakini wewe ndio umemuita. Kwanza mimi nasema ametudharau sana, mimi natamka hivyo, amedharau diwani, amedharau. Hilo la kwanza. Lakini swala la tatu, la pili, la tatu ni taarifa za watendaji wako, za watendaji wako haziko systematic. Tuwe wawazi, kama utanichukia ananichukia anichukia, lakini lazima tuwe wawazi. Taarifa za watendaji wako sio nzuri na zinaweza zikaweka pengo kati ya kwako wewe na wao. Sasa hivi ungekaribisha mambo mengine ungekuwa ni vurugu hapa. Yaani kila mtu angesema wewe umetaka nani amekwambia kwamba ni milioni 3 wamekupoint.
Kwanza mheshimiwa, hao watu wa ardhi hao hatuwataki hapa warudi tena, hatuna shida nao kwa sababu hao weshakuja mara kwanza tukawakatalia. Viongozi wetu, huyo mwenyekiti wakabushi muktasari hapa mahudhurio, wakawapelekea kwamba tumekubali, wakaja wakapiga mbiu wakakushirikisha wewe, na ndio maana mpaka sisi tumeondoka hapa tukaenda Tanga kwa mkuu wa mkoa, wamekushirikisha kwamba umesema kwamba maeneo yende akapimwe hao hapa, ndio taarifa ya mpiga mbiu, na ndio maana sisi tumeondoka tumeenda Tanga. Tulivyofika kule Tanga kweli akapigiwa simu diwani, kupigiwa simu diwani akasema hili zoezi mimi nishafanyaje, nimeshalikataza kwamba zoezi hili halipo. Kapigiwa simu huyo Tanga na mkuu wa mkoa. Sasa hawa watu wasije tena.
Kwamba upimaji ni shirikishi na wala hatukulazimishi uende ukapima eneo lako. Utabaki na eneo lako, muda ukifika utapima. Upimaji tunaozungumza, na ambaye hayuko tayari aseme kwamba apeleke jina lake, mimi siko tayari. Na wala hamna mtu atakaye kulazimisha. Ndio maana nasema msimuhusishe mwenyekiti na hili kwa sababu halimuhusu. Nimesikia maneno mengi sana, mwenyekiti anafanya hivi, kuna mwekezaji. Lile eneo hakuna mtu mwekezaji yoyote anaweza kuwekwa pale. Kwanza ni mashamba yenu. Mtu akitaka kuingia pale kama ni mwekezaji, si lazima walipe fidia? Lazima muelewane. Sasa nani mwenda wazimu ampeleke mtu pale achukue kwenye shamba la mtu? Msisikilize maneno kwenye kahawa mkaja mkabeba kichwani mkaumizana mtatiana pressure bure. Yale maneno mnaoongea tukinywa kahawa kule, Msiyapeleke manyumbani, mtawatia watu pressure bure bila sababu. Jambo hili hakuna mtu yoyote anayelazimishwa, na wala ni jambo ambalo sikutegemea tunaweza tukakaa hapa tukaacha shughuli zetu tukaja kukaa na kulizungumza, kwa sababu liko wazi, ni upimaji shirikishi. Asiyetaka akae, anayetaka apimiwe, atengenezewe hati yake. Kama ni masuala ya kugawana zile asilimia, mnaweza mkasema hizi ni nyingi, ngoja tukae tujadiliane, bado mna nafasi. Shirikishi maana yake sio kulazimisha. Kwa hiyo mkae na amani kwamba hakuna mtu anayetembea kwenye kahawa huko anaambia oh, mtanyang'anywa. Mama nimemsikia hapa anasema siwezi kwenda kuchukua mkopo maana nitalima wapi, mashamba yameshachukuliwa. Hakuna mtu akuchukua shamba lako. Mikopo nendeni mkachukue mikopo pale, nishawaambia haina hata riba, nendeni mkachukue mikopo huko. Mimi ninazo hela pale za kuwapa.